E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV, karibu tena katika dondoo za michezo kutokea hapa katika chaneli yako hii ya Manyuz TV ambayo inakupa trending zinazotokea kila wakati kutokea hapa na kukufikia wewe uko uliko. E bwana, baada ya sintofahamu ya siku nzima ya leo kuhusiana na timu ya Yanga African Sports Club kumtimua kocha wake aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Nasserdin Nabi. E bwana, kumbe taarifa zilikuwa si za kweli ambazo zimeweza kuleta taharuki kubwa kwa mashabiki wa Yanga African Sports Club pamoja na uongozi wa klabu hiyo. Kituo cha habari cha Yanga Media kinachotoa taarifa zake kupitia Yanga App kimetoa taarifa hii kwa umma kikisema uongozi wa Yanga unapenda kuwataarifu mashabiki na wanachama wake kuwa Nasserdin Nabi bado ni kocha mkuu wa timu yetu. Akizungumza na Yanga Media, mtendaji mkuu wa Yanga Andrew Mtine ameomba mashabiki pamoja na wanachama wa timu hiyo ya Yanga kufuatilia taarifa za uhakika za timu yao kupitia vyombo sahihi vya habari vya klabu. Amenukuliwa akisema, niwaombe mashabiki na wanachama wetu kuwa na utaratibu wa kufuatilia taarifa za klabu yetu kutoka kwenye vyanzo vyetu vya habari. Tuna Yanga App, tuna website ya Young Africans na kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambazo zimekuwa zikitoa taarifa za klabu yetu na kwa wakati sahihi, alizungumza Andre Mtine, mtendaji mkuu wa Yanga African Sports Club. E bwana, hii ni taarifa ambayo imetufikia baada ya taarifa ya kwanza ya kusema kuwa Yanga imemtimua kocha Nasserdin Nabi na sio tena kocha mkuu wa klabu hiyo. E bana, endelea kufuatilia Manyuz TV, utaendelea kupata habari kama hizi kila wakati, kila itakapokuwa inaendelea kutufikia kutokea katika vyanzo sahihi kabisa kutokea katika klabu hii ya Yanga African Sports Club. Tukutane katika video zinazokuja, ni kuage tu kwa sasa. Endelea kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika chaneli hii ili usipitwe na kila story. Chao.